Siku ya jana Konde Boy Harmonize Jeshi aliachia kipande kidogo sana cha nyimbo yake mpya ambayo bado haijatoka. Amemshirikisha Ibraah ambaye alikuwa ni msanii wake ndani ya Konde Gang, lakini tunafahamu Ibraah this time na Harmonize kuna namna kama haiko sawa. Upande mmoja tunaona haiko sawa, lakini Konde ameamua kuonyesha ukubwa wa design ya pekee yake kabisa. Harmonize licha ya Ibraah kumdiss, kumtukana, like yo man, ulitaka kuniita chumbani, kumbe unajua kuna mambo mengi sana Ibraah amezungumza, lakini pia bado Ibraah hata akifanya media tour, tunaona namna gani anamzungumzia Harmonize. Harmonize kuna vitu kama havikwenda sawa na Ibraah, so lakini Harmonize hakuweza kuyaogopa yote haya na tayari amesha release kipande kidogo pamoja na cover ya ngoma yao mpya. Nimeona watu wengi wamemsifu by the way, hata mimi pia nilipenda kile ambacho amekifanya Konde Boy. Licha wengine wanasema anatafuta attention nini, mziki wake unashindwa kwenda bila collab hawezi kuchomoka na nini. Oh my God, noma sana. Lakini all in all tunahitaji kuona mziki una bust. Licha tu ya kubust, mziki unatakiwa uweze kuwa na mashiko, kazi ziende, maisha yaendelee ya muziki, tugawane mapato ya muziki. Sasa swali ni moja, Harmonize ameachia hii track au ataachia hii track tarehe 17 kesho kutwa tu. Kwenye upande wa mauzo, Ibraah yupo ameshiriki naye ameweza kuweka nguvu zake kwenye upande wa verse. Vipi, atapata manufaa ama usiompenda kaja, au kama upo na lako alipo? Mimi ni maswali nilikuwa najiuliza toka jana, nimeshindwa kupata majibu kwa sababu nataka kusikia Ibraah naye anazungumza vipi, ipi take yake kwenye hichi. So tusubiri kuona, tusubiri kujionea, tusubiri kusikia kauli za wote wawili. Mimi ni Bukta Pake bana, mimi hapa niko kwa ajili ya kukupa update tu na taarifa nyingi mbalimbali. Leo ni Nyerere Day tarehe 14 Oktoba, ni siku ya kumbukizi ya baba yetu wa taifa. Sasa kwa pamoja tuendelee kudumisha amani na upendo ili mambo yetu yazidi kuwa poa poa, si ndio?